Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Naitwa Geoffrey Kaputa, ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu katika kanisa takatifu la Mungu lililoko Mbinga mjini Ruvuma, Tanzania. Title ya leo, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu watu wengi sana kutokana na mkondo wa dunia na namna ambavyo shetani anaikimbiza dunia huku na kule, wengi wanafikiri chanzo cha maarifa ni elimu ya dunia, kufika form 6, kufika chuo kikuu, kupata elimu kubwa. Wengi wanafikiri hiyo ndo maarifa sahihi. Na ndio maana wengi wanafikiri wanaposoma ile kitabu cha Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 13 ambapo inasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana huo ndo uzima wako. Wengi wanafikiri kwamba ni elimu huyu ambao watu wanakimbizana naye katika hii dunia. Biblia inasema ukianzia mstari wa 14 kitabu hicho cha Mithali sura ya 4, usiingie katika njia ya waovu wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali ukaende zako. Unaona elimu anayoongelewa hapa? Elimu anayoongelewa hapa ni kumcha Bwana. Unapomcha Bwana, ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 13, kumcha Bwana ni kuepukana na uovu. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka hekima, anayetaka akili, anayetaka maarifa ambao watu wengine hawana, wenye elimu hizi za dunia hawana, achimbe katika kumcha Bwana. Anapomcha Bwana ndipo anapata maarifa ambayo watu wengine hawana. Watu wengine wanafikiri maarifa yanapatikana vyuoni au shuleni. Nataka nikwambie, mimi nimesoma, nimemaliza St. Augustine University of Tanzania, Sauti Mwanza mwaka 2015. Nimemaliza chuo kikuu pale. Lakini niliona yaliyokuwa yanatendeka na mimi mwenyewe nilikuwa nikitenda. Pamoja na kwamba ninasoma na pursue linguistics and Kiswahili nasoma, ni mwalimu ambaye nasoma ili nikawafundishe wengine, napata maarifa, lakini matendo maovu nilikuwa natenda. Na nilikuwa naona watu wanatenda wanaoitwa vyuo vikuu. Nilikuwa natenda. Zizi tulikuwa tunafanya, ulevi tulikuwa tuna, pombe tulikuwa tunakunywa, pamoja na kwamba tunapata elimu. Nisikilize, nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie kwamba elimu sahihi ni kumcha Bwana. Unapomcha Bwana ndio unapata elimu sahihi. Kwa elimu sahihi ambayo nataka kuiongelea, ambayo dunia haina, ni kumcha Bwana. Mtu yoyote anayemcha Bwana ataepukana na, ndio maana utakuta mtu msomi ana degree, ana PhD, lakini utakuta ni mlevi chakali, ana wake watatu, wanne, watano, anadanga mtaani na vitoto vya shule anatembea navyo. Utamkuta mtu ana elimu, anasema ana elimu, lakini angalia maisha yake. Angalia maisha yake. Maisha yake ni ajabu. Mtu anayejikojolea mtaani anasema ana elimu huyo. Sasa utashindwa kuelewa. Ndio maana vyuo vikuu vingi utaangalia baada watu wengine wanakejeli wakasema baada ya kuitwa vyuo vikuu viitwe vyuo vikuu. Kwa nini? Yanayotendeka huko ni mabaya. Mtu ametoka, binti ni mzuri, ni mstaarabu. Binti akifika kula anaharibiwa. Anakuwa mzinzi, anakuwa kahaba, anaendelea kujiuza. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo shetani haogopi elimu. Shetani haogopi PhD yako. Shetani haogopi umesoma degree ngapi. Shetani anachoogopa ni mtu anayemcha Bwana. Na ndio maana mtu anayemcha Bwana anaogopwa na mapepo na ibilisi. Haogopi mtu mwenye degree. Ndio maana utakuta mtu ana masters, mtu ana PhD, kahaba, mzinzi. Angalia wanaoongoza kuvaa vibaya mtaani ni watu wanaoitwa wamesoma. Educated person, educated people. Wale ndo wanaoongoza katika kuvaa vibaya. Ndio wanaovaa vibaya wanaongoza ni watu wasomi. Nenda vyuo vikuu kaangalia wamevaa tu visketi tufupi. Hao ndio wanaitwa wasomi, wanazuoni hao. Kaangalia wamevaa visuruali, wanawake wamevaa visuruali, wanatamani na uzinzi ovyo ovyo, ndio wanajiita wamesoma. Watu wanaojiita wamesoma ndio wanaongoza katika maasi na uharibifu. Huyo sio elimu anayezungumzwa. Utamkuta mtu aliyemaliza la saba au standard 1 2 anayemcha Bwana, ana hekima, ana maarifa kupita mtu anayeitwa ana PhD au ana doctorate. Sikiliza, Biblia inasemaje katika kitabu cha Mithali sura ya 3. Mithali sura ya 3 anasema hivi, mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mstari wa 4. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Penda sana Yesu. Unapataje kibali? Mimi nilipokuwa natumia akili zangu za kidunia.
Kwamba nimesoma, nilikuwa ni mjinga na ni mpumbavu. Kwa nini? Kwa sababu matendo yenyewe yalikuwa yananitambulisha, pamoja na kusoma lakini mzinzi, pamoja na kusoma mlevi. Sisemi kwamba levo hana akili, sisemi levo hana akili, lakini angalia unapokunywa hivyo hivyo pombe unazokunywa hizo zinakusaidia nini? Sisemi kwamba uzinzi hauna akili. Unapofanya uzinzi faida yake ni ipi? Faida yake ni ipi? Uzinzi unaofanya na vitoto vidogo na wanawake za watu unakusaidia nini? Ninachotaka kukwambia ni nini? Nilikuwa nina maarifa ya kidunia ambayo hayakuwa na msaada, shetani hakuyaogopa. Pamoja na degree ambayo nilikuwa nayo, alikuwa ananikanyaganyaga hivi. Wanaonifahamu wanajua wakati nikiwa chuoni. Na wafahamu na tulikuwa tunaishi maisha yao hayo ya kidunia ambayo hayana msaada. Nataka kukwambia nini? Ukitaka kupata hekima au akili, anasema mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema kwamba ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ukitaka kupata akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu, mche Bwana. Penda neno, liishi neno, tembea katika neno, utapata akili nzuri na kibali mbele za Mungu na wanadamu. Na kila atakaye kuwa atasema huyu mtu amesoma. Hata kama hujasoma atasema umesoma. Ni wakati mwingine hata sitaki kuambia watu nimesoma au sijasoma. Anajua mwenyewe kwamba lakini mimi amesoma. Kwa nini? Wataangalia matendo unavyotenda, namna unavyoishi, unaishi tofauti na watu wengine. Wewe wasomi wanaenda na dunia, usasa. Ndio hao hao walioiharibu dunia, wanaoitwa wamesoma. Waharibu dunia. Elimu imeonekana sana ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu waliosoma matunda yao yamekuwa ni zero.
Hapo hapo kuna watu wanahitaji nguo, yule atakuja.
Zero. Ni zero. Ni sifuri. Kwa nini ni sifuri? Kwa sababu namna wanavyoishi, namna wanavyotenda. Lakini Mungu akusaidie, kwa sababu bado unayo nafasi. Wewe unayejiita umesoma, wewe unajiita una hekima ya kidunia, tafuta hekima mbinguni.
Anakuja kuchukua haya madogo
Hekima sahihi inapatikana hivi. Mtu yote aliyesoma, sisemi wote, lakini mtu yote aliyesoma ameenda akasoma elimu ya dunia, lakini hii iko hapa, utamwona hata namna anavyoishi, namna anavyoenenda, utamwona tofauti na wanachuo wengine, tofauti na wasomi wengine, na walimu wengine, madaktari wengine, na wafanyakazi wengine. Atakuwa ni mtu wa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ya hekima ya mbinguni aliyoipata. Elimu ya mbinguni ni zaidi ya elimu zote. Mungu akusaidie, akupe neema, akupe kibali. Maandiko yanasema, tazama naja kama mwizi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi siku ile, watu wakaiona aibu yake. Ninachokifahamu, sheria haitampotea kuhani, shauri halitampotea mwenye hekima,
Huyu anataka kimoja, anataka hicho kimoja kingine.
wala neno halitampotea nabii. Mungu na akubariki sana.
Ni mwanamke.
Amen.